Ni mpira. Wachezaji wangu nadhani ni mpira inatokezea hiyo kwa sababu nao wanahitaji kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo inapotokea muhimu kwanza timu kutengeneza nafasi. Sasa kama inatokea kwenye nafasi inatokea kukosa, manake ni mchezaji pengine kutokuwa makini, lakini niseme ni sehemu ya mchezo kwa sababu jumla ya mapambano yanatokea hivyo. Kikubwa zaidi ni wachezaji ambao tayari sasa hivi wameshaelewa, wamecheza mechi mbili ambazo tumepoteza, lakini tumepata nafasi nyingi ambazo tumezitupa. Kwa hivyo bila shaka wanataka kuona mchezo huu wanatumia hizo nafasi ambazo tunakuwa tunatengeneza kwa muda wote wa mchezo. Au ukifungwa katika soka manake muda wote utakuwa katika wakati mgumu. Kwa hivyo tumefungwa mechi tatu, manake kukosa pointi 9 ni katika ligi kama hii yetu sisi, ligi bora, unakuwa kidogo unapoteza mwelekeo kuelekea mbele. Lakini sisi tuseme bado tuko nafasi nzuri, tuna imani bado mechi zipo, pamoja na kuwa solo nzuri sema kwa mechi zipo, maana mechi natakiwa ushinde. Kwa hiyo mechi iliyo mbele yetu ndio mechi ambayo tunaitazama zaidi, na nina imani kuwa yatatokea mengi ambayo tunatarajia kuyapata. Bila shaka kutakuwa na mabadiliko makubwa katika vikosi hivyo. Kwa hiyo nadhani tuzungumze zaidi mchezo wa msimu huu. Itakuwa na mabadiliko, hata nikizungumza itakuwa imeshapita sana. Labda tuzungumze kuwa ni timu nzuri, timu nzuri Coastal Union kila msimu ni timu nzuri. Bila shaka kama unavyoona juzi wametoka kwenye matokeo mazuri, wamewafunga ndugu zetu JKT na mchezo ambao ulikuwa mchezo bora kwao. Kwa hiyo nadhani na sisi bado wanataka kuonyesha ubora wao, lakini na sisi vile vile tuna njia nyingi ambazo tunataka kuona na sisi tuwe bora zaidi kuliko ya wao. Hakuna mchezaji yote nitakomkosa. Wachezaji wote wako vizuri. Nadhani mechi zilizopita baadhi ya wachezaji walikuwa na kadi na wengine wana maumivu, lakini sasa wachezaji wote wako vizuri na imani sasa yote ambayo tutakuwa tumemwamini katika kikosi chetu. Kama unavyojua kikosi cha Mashujaa kina wachezaji wengi na wachezaji wazuri. Kwa hivyo yote tutakayomwamini tuna imani atatufanyia kazi vizuri katika mchezo wa leo.
Nashukuru mtangazaji, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa kwamba tumefika Kigoma salama, alhamdulillah, na wachezaji wako katika hali nzuri, hatuna matatizo kambini kwa sababu wachezaji wote wako na hali nzuri. Kikubwa tumesafiri toka mbali, tunajua kabisa tumekuja Kigoma kupambana na tunaiheshimu sana timu ya Mashujaa, ni timu nzuri. Nadhani maandalizi yao mazuri. Michezo miwili iliyopita ni kwamba sisi tumetoka angalau kupata pointi, pamoja kwamba hatujaweza kucheza vizuri, lakini wenzetu walitoka safari ya kupoteza na wako katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunaheshimu maandalizi yao na sisi vile vile tumejiandaa, ukizingatia tunatoka safari ya mbali sana na tumetumwa na wana Mangush kuhakikisha tunaitetea timu na kuwaletea pointi kurudi nyumbani. Kwa hiyo mchezo wa kesho nadhani utakuwa mgumu wa kiufundi na nadhani kila timu imejiandaa vizuri. Kwa hiyo sisi kama Coastal tunasema tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Mpira mara nyingi tukifuata kusema tucheze kwa historia za nyuma inakuwa shida. Mpira ni dakika 90 na jinsi gani wao watakavyokuja uwanjani na sisi tutakuja na mbinu gani. Kwa sababu kwanza tutaangalia wao wako vipi ili tuweze kujua tuna kama ni kitu kucounter basi tunaweza tukanani. Kwa hiyo najua kama ulivyosema ni mchezo mgumu na Mashujaa ni timu ngumu na hasa ikiwa uwanja wa nyumbani wanapambana, lakini sisi tumetoka safari kwa nia moja kuja tupambane, tuone tutapata nini katika mchezo wa kesho. Ups and downs zinakuja kwenye timu kwa sababu unapokutana na timu moja huwezi kukutana hiyo hiyo timu na ingine ukawa kama hiyo inayocheza. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tunaingia uwanjani kwa kutaraji matokeo mazuri, lakini yakitokea mengine kwa sababu ni mpira wa miguu na ni matokeo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kikubwa sisi hatuko lengo la kusema leo tucheze kesho tucheze hivi, lakini kikubwa zaidi tunakwenda kupambana kuhakikisha timu inafanya vizuri.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.